Karibu sana mdau wa tiba asilia, hapa ni Top 10 Herbs Clinic na leo nimekuletea faida za mmea huu unaouona kwenye skrini yako sasa. Huu mmea ni maarufu sana na tunazoea kuita mashona nguo. Nafikiri nikishasema mashona nguo, kwa wale ambao mmekulia kule kwa bibi, mnafahamu vile alivyokuwa yanatusumbua wakati wa kuvuna mahindi, na pengine wengi mnafahamu pia kuwa mmea huu ni dawa nzuri sana ya kutibia changamoto zote za UTI. Wewe mwenye changamoto ya UTI, huu mmea ni dawa nzuri sana. Lakini vile vile kiasili tumekuwa tunatumia pia ni kama dawa ya mapenzi, niseme kwa wale watu ambao wanapenda penda mapenzi, kuwashika watu na nini, wamekuwa wakitumia haya mashona nguo kwa ajili ya kutengeneza zile dawa za kuwakamata watu. Kiasili tumekuwa tukitumia hivyo, lakini leo niko mbele yako, natamani tujifunze faida tano. Mbali na hizo, nataka tujifunze faida tano ambazo mmea huu umethibitika kisayansi unaweza kutibia hizo changamoto tano. Hivyo kwanza, pengine unaweza kuwa unatamani kujua huu mmea kwa Kiingereza unaitwaje. Kwa Kiswahili nimekuambia unaitwa mashona nguo, lakini kwa Kiingereza mmea huu unaitwa Bidens pilosa. Bidens pilosa. Kama wewe unatamani kwenda kusoma zaidi, unaweza ukatafuta kwa jina hilo, unaweza ukaverify hata haya ambayo ninazungumza na wewe leo. Sasa bila kupoteza muda, acha tuhesabu faida ya kwanza mpaka ya tano ya mmea huu na jinsi ya kuutumia hapo nyumbani. Faida ya kwanza, mmea huu ni dawa nzuri sana ya magonjwa yote ya ngozi. Wewe mwenye mapunye, tango tango, upele, miwasho, fangasi, tatizo lolote la ngozi na pengine umeshasumbuka nalo sana, dawa hii ni dawa nzuri sana kuweza kuondoa changamoto hiyo ya ngozi. Lakini kwa wale wenye changamoto ya kuwa na kinga mwili kidogo au kinga mwili zinashuka, wengine wanasema CD4, unakwambia CD4 zako zimeshuka, basi dawa hii ni dawa nzuri sana ya kuweza kukusaidia kupandisha hizo kinga mwili kwa haraka sana. Lakini jambo la tatu, hii ni dawa nzuri sana ya kuondoa uvimbe, uvimbe wa aina yoyote ile kwenye mwili wako. Huu mmea unaweza kuondoa uvimbe wa ndani au wa nje, unaweza ukaondolewa kwa kutumia hii dawa ya Bidens pilosa au kwa Kiswahili tunazoea kusema mashona nguo. Lakini kama una changamoto yoyote ya mifupa, yoyote ile ya mifupa, basi dawa hii ni dawa nzuri sana ya kuondoa changamoto hiyo. Lakini faida ya tano, dawa hii ni dawa nzuri sana ya kisukari. Kama unasumbuliwa na changamoto yoyote ya kisukari, basi tumia mmea huu wa Bidens pilosa au kwa Kiswahili nimesema inaitwa mashona nguo. Tumia na hakika utaona changamoto yako imeondoka. Sasa pengine unaweza kuwa unajiuliza kuwa tunatumiaje mmea huu? Mmea huu unatumika kwenye njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kunywa na njia ya pili ni kwa kupaka. Kwa changamoto za ngozi na uvimbe, basi unachotakiwa kufanya ni kupondaponda yale majani na kuweza kupakaza kwenye ile sehemu yenye changamoto hiyo ya tatizo la ngozi au uvimbe, na baada ya siku kadhaa utaona changamoto yako imeondoka. Lakini kwa zile changamoto za kupandisha kinga mwili, wale mnatumia kwa ajili ya UTI, kwa ajili ya changamoto za mifupa na kisukari, basi unatakiwa kuitumia hii dawa kwa kunywa. Chukua yale majani yake, chemsha, alafu utakuwa unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Unaweza ukanywa kati ya siku 7 mpaka 14 na utaona changamoto hiyo ambayo inakusumbua imeisha kabisa. Sasa wakati wa kuandaa, usichukue tu majani kama yalivyo, chukua kile kimti chote kama unavyokiona kwenye skrini yako hivyo kinavyoonekana, basi tumia yote, yani ng'oa tu ile kama ilivyo pamoja na mizizi yake, katakata hapo na hicho kifimbo chake na hizo majani yake yote kwa pamoja, unachemsha kwa pamoja na unaitumia kutwa mara mbili, na kama nafasi yako inaruhusu unaweza kutumia hata kutwa mara tatu. Ni dawa ambayo haisumbui na pia sio chungu kwa wale ambao huwa mnaogopa dawa chungu. Kwa hiyo itumieni Bidens pilosa kwenda kuweza kuondoa changamoto ambazo zinawasumbua hapo nyumbani. Hakika naamini mtaona mambo yamekaa vizuri sana. Lakini inawezekana ukawa unatamani kujifunza mambo kama haya na mengine mengi, jinsi ya kutumia vitu mbalimbali kuweza kujitibia changamoto zinazokusumbua hapo nyumbani, basi unaweza ukapata kitabu chetu cha Tiba Asilia. Ndani ya hicho kitabu utajifunza jinsi ya kujitibia maradhi zaidi ya 75 ukiwa nyumbani kwa kutumia vitu rahisi rahisi vinavyokuzunguka hapo nyumbani. Hiki kitabu unakipata kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Kumbuka kitabu hiki ni digital, ni soft copy. Kwa hiyo utakipokea kwenye WhatsApp au email yako kwa bei ya shilingi 5,000 tu. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Lakini inawezekana ukawa na changamoto nyingine ya kiafya na unatamani kupata usaidizi kutoka Top 10 Herbs Clinic, basi unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hiyo na tutakupa utaratibu ya vile ambavyo tunaweza kukusaidia kuondokana na changamoto yako. Lakini ikiwa unatamani kufika kwenye ofisi zetu, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi kwa Msuguri, lakini vile vile tunapatikana Mafinga, Iringa.
Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi tukakupa location vizuri, jinsi ya kufika kwenye ofisi zetu na vile utapata matibabu. Naamini kabisa ukifika Top 10 Herbs Clinic changamoto yako itakuwa imepata majawabu yake. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Top 10 Herbs Clinic.